Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa man wala, amma ba'd. Leo ndugu yangu Muislamu, nimekuleta pahala ambapo ni wajibu yangu mimi na wewe, kila tukikaa, kila tukiwa katika shughuli zetu, tupafikirie hapa pahala na tujue kwamba iko siku mimi na wewe tutakuja sehemu kama hii, bali ni sehemu ambayo kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ametutaka tuwe ni wenye kutembea sehemu kama hizi. Ni sehemu gani nazo? Sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam alipotwambia, kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur ala fazuruha fa innaha tudhakkirukum alakhirah, nilikuwa nimewakatazeni kuenda kuzuru makaburi, ala fazuruha, lakini sasa tembeeni, nendeni kwenye makaburi. Kwa sababu gani tuje kutembea katika makaburi? Kwa sababu gani turekodi video kama hii katika makaburi? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia fa innaha tudhakkirukum al-akhirah, kwa sababu kwenda kutembelea makaburi, kwenda kaburi itakuwa ni mojawapo ya sababu ya kukumbuka ya kwamba iko siku mimi na wewe pia tutakwenda kulala chini ya mchanga kama walivyolala hawa. Tutakumbuka kwamba iko siku ambayo kwamba tutaingia katika makaburi ambayo kwamba shimo ambalo kwamba halina taa ndani yake, shimo ambalo kwamba halina baridi ndani yake, shimo ambalo kwamba hakuna kitanda ndani yake, shimo ambalo kwamba hakuna marafiki ambao kwamba wanaokuzunguka wala majirani wala ndugu wala marafiki, wote watakuja wakuweke chini ya mchanga kisha waondoke, kama walivyosema wenye kusema, dhahabu watarakuka wafitafanuka walau dhallu ma'aka ma nafa'uka, wakakuweka chini ya mchanga hao wakaelekea wakaenda zao. Walau dhallu ma'aka ma nafa'uka, na wallahi hata ikiwa watakaa katika makaburi kama haya, ma nafa'uka, hakuna chochote ambacho kwamba watakacho kukusaidia. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, wewe ambaye kwamba bado unaendelea na mukhalafati na kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, unaendelea kutotekeleza maamrisho Allah subhanahu wa ta'ala, basi angalia hii ni klipu kwa mazingatio, ukumbuke ya kwamba iko siku utakwenda kulala shimo kama haya. Hawa waliolala si wajinga, hawa waliokufa hawakuwa ni masikini ati kwa sababu ndio wakafa, ama walikosa watu wa kuangalia ndio wakafa. La, ni kwa sababu ya wakati wao ulifika. Hata mimi wakati wetu utakapofika, time itakapofika, tutakwenda kulala. Na ikiwa ni mke ambaye kwamba uko naye atalia baadaye, atakwenda kuolewa na mume mwingine, atakusahau. Na ikiwa ni mume naye pia atalia kumlilia mke wake, kisha baadaye atakusahau. Ikiwa ni watoto nao pia watalia, watakusahau, kisha wataanza kurithi na kugawanya vile ambavyo kwamba ulivyokuwa navyo. Wewe kitakachokusaidia ni nini? Ni amali peke yako. Ndio wale waliokupiga mfano wakatoa mfano, mfano wenye hekima, mfano wenye maana, mfano ambao kwamba ni wa kuzingatiwa na kila mmoja wetu. Anasema binadamu alivyokuwa yuko na kesi akapatana na watu watatu ambao kwamba wako tayari kumsimamia kesi kama ile. Mtu wa kwanza akamwambia kwamba mimi nitakusimamia kesi kama ile, lakini nitakoma nyumbani wala sitakwenda kotini. Na mwingine naye akitoka nje akamwambia mimi nitaenda na wewe mpaka mlango wa koti, ikifika katika mlango wa koti mimi nitaondoka wala sitoingia. Kisha mwingine yuko ndani ya koti akamwambia kwamba mimi nitakuwa niko tayari kukusimamia ndani ya hii koti. Ndugu yangu Muislamu, kiona akili sawa sawa, hebu fikiria katika hawa watu watatu ambao kwamba waliokuwa wako tayari kukusaidia katika kesi yako, utamchagua nani? Bila shaka mwenye akili atachagua yule ambaye kwamba yuko ndani ya koti ili apate kumsimamia. Sasa ndio huu ndio mfano wetu katika ulimwengu, ya kwamba wale familia yako ndio ule mtu wa kwanza ambaye kwamba alikuwa yuko tayari kukusimamia. Ukishakufa, ukishakuondoka, ndio basi habari yake ishamalizika. Na yule wa nje ni marafiki, ni washirika wako, ni wasaidizi wako, ukishakuondoka ndio ishamalizika. Na yule ambaye kwamba yuko tayari kuingia na wewe mpaka katika ndani ya koti, ambapo kwamba ni amali zako utakazoingia nazo katika kaburi. Kwa hivyo tushikamane na matendo ambayo kwamba iliyo ni mema, ili kusudi si utakapokuja kulazwa katika makaburi kama haya itakuwa ni wepesi kwetu sisi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatie Mambo ambayo kwamba yaliyo ni mazuri. Allah Subhanahu wa Ta'ala awasamehe hawa wote ambao kwamba waliokuwa katika makaburi kama haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kushikamana na ibada zake, ili siku ya kuondoka tuondoke na Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwa radhi na sisi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil.